Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hiki kiwe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna nafsi itakayoisaidia nafsi nyingine kwa jambo lolote isipokuwa usaidizi utakuwa mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bila kupoteza wakati, niingie moja kwa moja katika mada ambayo nimechaguliwa kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika Uislamu na ndoa yake. Kabla hatujaangalia katika Uislamu, tuangalie kwanza kabla ya Uislamu. Alafu tukishaona kabla ya Uislamu na tukaingia wakati wa Uislamu, tutalinganisha, tutaona iko vipi na tutajifunza kitu. Lakini pia tutaondokana na zile fikra ambazo tunapandikiziwa kuhusiana na Uislamu, namna unavyomfanyia mwanamke, na mpaka wakatokea baadhi ya watu wakasema wao ndio ambao wanadai haki na usawa kwa mwanamke. Ama tukiangalia sehemu ya kwanza, mwanamke katika kipindi cha ujahili. Ujahili manake kabla ya Uislamu. Mwanamke katika kipindi cha ujahili, kipindi hicho mwanamke alikuwa akiangaliwa ni kama bidhaa. Kipindi cha ujahili kabla Uislamu alikuwa anaangaliwa mwanamke kama bidhaa, yani kama vile nyanya sokoni, kama vile mafuta dukani, kama vile chochote kile ambacho kinachouzwa. Ndivyo alivyokuwa mwanamke kabla ya Uislamu. Na tunajua bidhaa wewe ukaenda ukanunua ambacho umekinunua dukani, sokoni, wapi, manake wewe ndio mmiliki wa kitu hicho. Na kama mmiliki wa kitu hicho, una haki pia ya tasarruf, yani kutumia, unatumia unavyotaka wewe, na hakuna wa kukuuliza wala hakuna wa kukupangia. Ndivyo bidhaa ilivyo. Au mfano wa mnyama, umeenda umenunua mbuzi wako, ng'ombe wako, ni mali yako, ni milki yako, na wewe una haki ya kutumia namna unavyotaka, na kuna ambaye atakaye kuuliza, wala huwezi kushauriana na mtu yoyote katika matumizi ya kitu hicho. Kwa hiyo kama inavyokuwa hivyo ndivyo alivyokuwa mwanamke. Mwanamke alikuwa anamilikiwa kama bidhaa, kama nyanya, kama vile nguo. Kwa hiyo huyu ambaye anayemmiliki mwanamke anamtumia anavyotaka na anaamua wakati wowote anavyotaka. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, walikuwa Waarabu. Waarabu tunaozungumzia ni kabla al-Islam, kabla ya Uislamu. Walikuwa la yuwarithuna almar'ata, walikuwa hawampi urithi mwanamke. Mwanamke alikuwa harithi kabla ya Uislamu, mwanamke alikuwa harithi. Kwa nini alikuwa harithi? Kwa sababu alikuwa anaona kuwa mwanamke hana haki yoyote katika mirathi, hana haki yoyote katika mirathi. Na walikuwa na taratibu zao, wakasema kama anataka kurithi mwanamke basi naye abebe upanga napokwenda vitani, aende akapigane, naye awe ni mtu ambaye anaweza kuikinga jamii, kuilinda jamii. Akifanya hivyo atapewa mirathi. Lakini mwanamke maskini kwa maumbile aliyoumbwa, yeye hawezi kubeba upanga, yeye hawezi kwenda kupigana, kupambana, kwa sababu maumbile yake ni dhaifu. Kwa hiyo kwa sababu ya udhaifu alionao akabakia kwamba hatakiwi kurithi kitu chochote kile katika mali ambayo imeachwa na marehemu. Tunaelewana hivyo? Sehemu ya tatu, mwanamke alikuwa hana haki yoyote kwa mume. Mwanamke alikuwa hana haki yoyote kwa mume. Alikuwa mwanamke hana idadi ya talaka. Tunajua talaka zina idadi baada ya kuja Uislamu. At-talaqu marratan, talaka ni mara mbili tu. Lakini kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hana idadi ya talaka ambazo anazopewa na mume wake. Lakini pia na kama ikitokea amepewa talaka au amefiwa, mwanamke huyu alikuwa hana muda maalumu wa eda. Yaani eda yake anaweza akakaa hata miaka 10, akakaa miezi 7, miezi 8, 9, ilikuwa kawaida tu. Kwa hiyo alikuwa hana idadi ya talaka wala hana idadi ya eda ambayo anaweza kukaa kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo ya eda. Lakini ilikuwa kwa hao Waarabu kabla ya Uislamu, anapokufa mtu, amekufa mtu akaacha mke, alafu kuna watoto, lakini watoto hawa ikawa ni watoto labda wa mke mwingine, watoto wa mke mwingine. Kwa hiyo anapokuwa amekufa mama yao mdogo, tunaita mama yao mdogo, basi katika mila zao na taratibu zao ilikuwa mtoto mkubwa ana haki ya kumuoa mamake mdogo. Tunapaelewa hapa? Anapokufa mke alafu ikaonekana kuna watoto, lakini watoto hawa ni wa mke mwingine, sio wa huyu aliyekufa. Ina maana watoto hawa huyu mke wanamuita nani? Wanamuita mama mdogo, si ndio? Kwa hiyo mtoto mkubwa yule wa kiume ambaye ni wa mke mwingine alikuwa na haki ya kumuoa mama yake mdogo, anamuoa mke wa baba yake manake. Na kwa nini walikuwa wakifanya hivi? Walikuwa wakifanya hivi kwa sababu upande wa mirathi wanawake walikuwa hawapewi mirathi, lakini waliokuwa wanarithi ni wanaume. Wanaume ndio walikuwa wanarithi. Kwa hiyo kama wanaume wanarithi, wakiwepo kina baba, watoto, mtoto huyu ambaye amemuoa mama yake mdogo naye ni katika watu wanaorithi. Kwa hiyo ilikuwa inahesabika kama huyu mwanamke naye ni sehemu katika mirathi ambayo inafaa kurithiwa, yani kama vile angerithi nguo, angerithi nini. Kwa hiyo na mke huyu anarithiwa, kwa hiyo anamuoa huyu mtoto wake. Anasimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kana ar-rajulu idha mata abuhu au hamuhu fahuwa ahaqqu bimraatihi in shaa amsakaha au yahbisuha hatta taftadi bisadaqiha au tamutu fayadhhabu bimaliha. Ibn Ibn Abbas anasema ilikuwa anapokufa baba, yani kuna mtu amefiwa na baba yake au amefiwa na shemeji yake, basi huyu aliyefiwa na baba yake, manake si amebakia mama yake mdogo. Sasa huyu ilikuwa ana haki huyu ya kumuoa huyu mama yake mdogo. Au amefiwa na shemeji yake, ana haki ya kumuoa yule mke wa nani, wa yule sisi tunasema kaka yake, si kitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa alikuwa na haki mwenyewe, alikuwa anapewa khiari kwamba sio kwamba lazima, akitaka atamuoa, akitaka atamwacha, hawezi kumuoa. Lakini anapomwachilia asimuoe, kwa maana huyu mwanamke ataendelea kukaa hapo hapo mpaka anakuja kufa. Lakini Waarabu ilifika wakati wao wakaweka eda kwa mwanamke huyu ambaye amefiwa na mume wake, wakaweka eda kwamba eda yake ni mwaka mmoja. Mwaka mmoja ndio eda yake. Na kipindi cha eda, talbasu sharra malabisiha, mwanamke alikuwa anatakiwa avae nguo zake zilizokuwa mbaya, yani zile nguo mbaya mbaya zile za ovyo ndio anatakiwa avae kipindi cha eda. Lakini wataskunu sharra alghuraf, alikuwa anatakiwa aishi katika chumba kibovu kibovu, chumba kibaya, yani chumba kile cha vyumba vya uani vile ambavyo ndio labda ndio vibanda vya kuku, ndio kuna magunia ya mkaa huko, vyumba vilivyokuwa ovyo ovyo, ndio mwanamke huyu kipindi cha eda anatakiwa akaishi katika chumba hicho. Watatruku zinata watatayuba watahara, na alikuwa huyu mwanamke kipindi cha eda anatakiwa aache mapambo yote, aache manukato yote, lakini pia baya zaidi aache kujitoharisha, aache kujitoharisha. Fala tamassu ma'an, alikuwa hatakiwi kugusa maji, yani kuoga, sijui kanawa, hatakiwi kabisa kipindi cha eda. Wala taqlimu dhufra, na alikuwa hatakiwi kukata kucha kipindi cha eda. Kumbuka hiyo eda anakaa muda gani? Mwaka mmoja, hakati kucha, haogi, atakuwa katika hali gani? Wala tazilu sha'ran, na alikuwa hatakiwi kuondosha nywele, nywele zozote zile, hatakiwi kunyoa nywele kipindi cha eda kwa muda wa mwaka mzima. Wala tabdu linnasi fi mujtami'ihim, na kipindi hicho cha eda alikuwa hatakiwi kujidhihirisha kwa watu katika jamii. Yaani watu wana jambo lao, tunajua maisha sasa hivi watu wana tatizo pale, wana musiba, wana furaha, basi mtu anaenda kuhudhuria. Lakini mwanamke kipindi hicho alikuwa hatakiwi mpaka amalize eda yake kwa muda wa mwaka mzima. Tuko pamoja? Na kipindi hicho kabla Uislamu walikuwa wana ndoa zao, ndoa ambazo alfasida ni ndoa mbovu, sio ndoa kama hizi ambazo ametuamrisha Allah au katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wana ndoa mbovu, yani hazifai katika jamii wala katika dini wala katika yule mtu mwenye akili iliyokuwa salama. Miongoni mwa ndoa zao ilikuwa ni ishtiraku majmu'atin min arrijali bidukhuli ala imra'atin wahidatin. Ilikuwa yani wanaweza kukusanyika wanaume 10. Wanaume 10 wao mwanamke wao huyu. Umeelewa? Wanaume 10 mwanamke wao ni mmoja. Yani wao kila mmoja anasema mimi ndio mke wangu. Kwa hiyo wote maana mke wao ni huyu mwanamke mmoja, wanaume 10, kundi. Alafu ikishatokea hivyo kwamba inawezekana mwanamke akapata mimba. Akishapata mimba Mtoto yule anazaliwa mtoto wa nani sasa? Sababu wanaume wapo 10, mtoto atakuwa wa nani? Ilikuwa huyu mwanamke ataangalia nani anayemtaka katika hawa wanaume 10, yule anayemtaka basi ndo anampa yule mtoto kwamba huyu mtoto ni wa kwako wewe. Ni haki au dhulma? Ni dhulma. Yule anayemtaka anampa mtoto, anamwambia huwa waladuka, huyu ni mtoto wako ya fulani, ewe fulani. Basi yule naye anampokea kweli, kuanzia hapo na jina anampa jina lake, anakuwa ni mtoto wake. Lakini kulikuwa kuna ndoa za mutaa. Tunajua ndoa za mutaa, ndoa za muda maalumu, ndoa ambazo Uislamu umeharamisha, yani umekuja umepiga vita kabisa ndoa za mutaa. Yani mtu anakuja anaoa, lakini kuoa kwake anasema nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa muda wa miezi 3, sawa, au muda wa mwaka mmoja. Na kweli ikimalizika hiyo miezi 3 au mwaka mmoja, ndoa yake anaivunja. Ndoa za mutaa hizi ni ndoa ambazo zimeharamishwa katika Uislamu. Kulikuwa kuna ndoa zingine, yani ndoa kama vile za kubadilishana. Yani mfano mimi na binti yangu au na dada yangu au na kijakazi wangu, alafu namfata Bwana Muhammad, naambia bwana, unamwona huyu binti yangu au dada yangu, mimi nakuozesha huyu, lakini napokuozesha wewe nataka unimilikishe na wewe dada yako au binti yako. Inakuwa kama vile kufanya nini? Kubadilishana. Kwa hiyo ilikuwa kwa utaratibu huu, ina maana huyu ambaye unamuozesha kwa yule atapewa mahari? Hawezi kupewa mahari kwa sababu mimi nakupa dada yangu na wewe unanipa ndugu yako mwingine. Kwa hiyo zilikuwa ndoa za utaratibu kama huu, ambapo hii yote inaonyesha yale ya mwanzo tuliyoyasema kwamba mwanamke anaonekana bado ni kama vile bidhaa. Mwanamke anaonekana ni kama nguo tu, kama gari, kwamba huyu ambaye anamiliki basi anaweza kutumia namna anavyotaka. Kabla Uislamu hali zilikuwa nyingi kwa wanawake, lakini kwa kulingana na muda hatuwezi kuzungumza zote. Tumalizie ya mwisho katika hali zao. Waarabu walikuwa wakiwachukia watoto wa kike. Waarabu walikuwa wakiwachukia watoto wa kike, na sio kuwachukia tu, ile chuki inaenda mpaka wanawafukia wale watoto. Akizaliwa mtoto wa kike tu, inachimbwa shimo, anafukiwa yule mtoto, habari zimeisha. Akizaliwa mtoto wa kike, shimo linachimbwa, anatupiwa mtoto, anafukiwa, habari zimeisha. Ni kawaida, wala sio jambo la ajabu. Yaani ilikuwa ni kawaida. Na yote walikuwa wao madai yao walikuwa wanakimbia na kuogopa aibu, yaani kwamba kumpata mtoto wa kike ni aibu, ni fedheha. Kumpata mtoto wa kike ni aibu, ni fedheha. Na Qur'ani ikawalaumu sana. Mwenyezi Mungu akasema, wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, na pindi watakapoulizwa watoto wa kike waliofukiwa hali ya kuwa ni wazima, wataulizwa siku hiyo, bi ayyi dhanbin qutilat, waliuawa kwa dhambi gani? Makosa gani yaliwapelekea wakauawa? Watakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Naam, baada ya kuangalia kwa kifupi hali hizo, nadhani sote tumekwisha ziona vizuri na tumetafakari namna mwanamke alivyokuwa Kabla ya Uislamu, tuangalie baada ya kuja Uislamu. Uislamu ukamweka vipi mwanamke? Ukamweka katika nafasi gani? Uislamu ulipokuja ukamweka mwanamke hiya al-ummu, mwanamke ni mama, mwanamke ndiye mama. Wal ukhtu, dada, mwanamke ni dada. Wal bint, mwanamke ni binti. Wal amma, mwanamke ni shangazi. Wal khala, mwanamke ni mamdogo. Wal jadda, mwanamke ni bibi. Wazauja, mwanamke ni mke. Sawa? Uislamu ulipokuja ukampa nafasi yake mwanamke kwamba mwanamke ni mama, mwanamke ni dada, mwanamke ni binti, mwanamke ni shangazi, mwanamke ni mama mdogo au mama mkubwa, mwanamke ni bibi, mwanamke ni mke. Tuko pamoja? Tujiulize sisi sote hapa namna Uislamu ulivyompa nafasi hii mwanamke. Nyinyi wote mliopo hapa ni wanawake. Kuna mtu ambaye amekosa nafasi zilizotajwa hapa? Kuna mtu amekosa kwamba atasema mimi sipo hapo? Yupo?
Toeni majibu sasa. Naulizwa kina mama.
Yupo? Hayupo. Lakini pamoja na hivyo, Uislamu ukampa nafasi mwanamke ya kuwa khalifa katika dunia hii pamoja na mwanaume. Yaani mwanaume ashirikiane na mwanamke katika usimamizi wa hii dunia. Mwenyezi Mungu aliposema, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka kumweka khalifa, msimamizi, mtawala atakayesimamia dunia hii. Mwanadamu ni Adamu, lakini akaja na nani? Na Hawa. Kwa hiyo Uislamu ndo ambao umekuja kumpa haki mwanamke kiuhakika, tukilinganisha na kipindi cha ujahili kama tulivyoona kabla ya Uislamu. Uislamu ndo ambao umekuja kumpa haki mwanamke, lakini pia ndio ambao umekuja kumpa majukumu kwamba mwanamke ana haki pia ya kusimamia baadhi ya majukumu kama vile ambavyo anavyosimamia nani? Mwanaume. Na haya majukumu ili mwanamke aweze kusimamia, haya majukumu ili mwanamke aweze kusimamia kisawasawa, kuna baadhi ya mambo ambayo ilitakiwa yafanywe pale wakati mwanamke alipokuwa anataka kuingia katika ndoa. Kabla ya kuingia katika ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia na kutaja vigezo kwamba wewe ambaye hujaolewa au wewe wakati ulipokuwa unataka kuolewa, kuna vigezo ambavyo Mtume ametaja. Anapokuja mwanaume basi lazima asifike kwa hivyo vigezo. Katika riwaya imekuja, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Au katika riwaya nyingine imekuja, idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Mtume anasema atakapokujieni, atakapokuja Kuja kuchumbia. Huyu anayetajwa ni yule anayekuja kuchumbia. Amekuja kijana anataka kuchumbia, kijana anataka kuoa, anataka kuoa wewe mwanamke ambaye hujaolewa, au wewe uliolewa una binti yako au una ndugu yako wa karibu uko naye. Mtume anakuzungumzisha hivyo, atakapokujieni yule anayetaka kuoa, kukuoa wewe au kuoa kwako, man tardhauna dinahu, yule ambaye mtamridhia dini yake, yule ambaye mtakayemridhia dini yake, kwa maana dini yake itakuwa nzuri, wa khuluquhu, na tabia yake, sio dini peke yake, bali dini pamoja na tabia. Fazawijuhu, basi muozesheni, kwa maana mpeni mke, au kama wewe ndio unataka kuolewa, kubali kuolewa na huyo. Illa tafaluhu, na kama msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, takuwa ni fitina katika dunia, lakini pia kutakuwa na uharibifu. Kwa hiyo Mtume alikwisha taja vigezo. Kuna vigezo viwili vimetajwa hapa vya kuolewa, kwamba uolewe na mtu gani? Yule ambaye ana dini na yule ambaye ana tabia njema. Ni vigezo viwili tu. Ukishapata yule mwenye dini, mwenye tabia njema, ina maana mambo mengine yakitokea huko inakuwa ni kukumbushana tu, kwa sababu tayari ana dini, tayari ana tabia, itakuwa ni kukumbushana. Lakini pia itakusaidia wewe sasa kuweza kusimamia baadhi ya majukumu katika Uislamu kama vile ulivyopewa majukumu hayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia itakusaidia kuweza kupata hata haki zako na kuzisimamia pia, kwa sababu tayari umekwisha mpata yule ambaye ana dini lakini pia ana tabia. Sasa inawezekana katika vigezo hivi wengi labda vimetupita. Wengi walipoolewa hawakuangalia hiyo dini wala hawakuangalia tabia. Wameangalia kwa sababu amekuja kijana ana mali, amekuja amepaki pale nje gari la thamani V8, akaona huyu ndio mume huyu.